Ikiwa ni mwendelezo wa Premier League zinazoendelea hapa visiwani Zanzibar, kutokana na kipigo kikali walichochezea klabu ya Uhamiaji katika michezo iliyopita, kocha msaidizi wa timu hiyo Hamis Gulit anafafanua jinsi walivyojipanga katika mchezo wao wa kesho Jumapili, wakienda kuchuana vikali na wapinzani wao KMKM. Naye kocha wa klabu ya KMKM Ame Msimu anaahidi nini mashabiki wa timu hiyo katika mchezo wao wa tano watakaocheza kesho saa 10 katika kiwanja cha Amani.
Tunakwenda kwenye mechi yetu ya tano dhidi ya mabingwa watetezi KMKM. Tumejiandaa vizuri kwenda kutafuta pointi tatu, japokuwa mechi ni ngumu kwa sababu tunacheza na bingwa ambaye, tunacheza na timu ambayo inatetea ubingwa wake. Nimeshacheza michezo minne, nimepoteza michezo miwili, nimedraw moja na nimeshinda mchezo mmoja. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu, lakini naamini kwa uwezo wa Allah, atakayechanga karata zake vizuri ataondoka na pointi tatu.
Tunaenda kwenye mchezo wa tano wa Ligi Kuu Zanzibar tukiwa tumejiandaa kwenda kupata pointi tatu. Tunaamini mechi itakuwa ngumu, itatoa upinzani, mechi itakuwa nzuri. Tunaenda kucheza na timu ambayo ina talent, ina mwalimu mzuri, lakini kwa tulivyojipanga kesho kuona vipi tunapata pointi tatu.
Sambamba na hayo, viwanja vya Mao Zedong vitarindima hapo kesho kwa upande wa klabu ya Machomane na kupimana nguvu na klabu ya Mlandege. Makocha wa vilabu hivyo wanaahidi nini kwa mashabiki wao?
Na kundi la wachezaji ambao wote nawaamini, naamini tunajipanga kwa mchezo wa kesho. Nimefurahi kucheza Mao Zedong. Jingine nafurahi kwamba napambana na Mlandege, miongoni mwa timu ambazo ni nzuri sana nimeziona, basi ni Mlandege. Na Mlandege wamekuwa na preparations kwa muda mrefu wa hizi nini, ndio nikawaona, kwa sababu wameshacheza na Yanga karibu mara mbili katika kipindi hichi. Nimewaona Dar es Salaam, nimewaona na hapa, na wamecheza vizuri. Kwa hivyo nasema nimefurahi kucheza na hapo, na inshallah mimi najua timu yangu mnaijua kwamba ni watoto ambao wanapiga boli. Ya mengine ndio mambo ya kimichezo. Kwa hivyo nasema kama tumejipanga kwenda kucheza kesho na Mlandege na kutafuta point za mwanzo kabisa baada ya kuzikosa zile ambazo kwa bahati haikuwa bahati yangu kuzipata.
Kwa kweli kesho tumejipanga tena zaidi kupitia programu yetu ya kama sisi walimu, kupitia na benchi letu la ufundi pamoja kupitia na management nzima timu ya Mlandege. Kwa hiyo naendelea kusema kwamba bado tuna mategemezi mazuri kupitia plani yetu ambayo tumeipanga kupitia na programu ya mwalimu pamoja na mimi na benchi la ufundi kwa pamoja tumejipanga kuchukua pointi 3.
Na kwa upande wa makapteni wa vilabu hivyo, wana kipi cha kuwaambia wachezaji wenzao kuelekea kwenye mchezo huo?
Tumejipanga kiukweli kwa sababu hii ni ligi. Kwa sababu kama hujajipanga lazima utakuta matokeo sio mazuri. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa kutujalia, tumecheza mazoezi leo, tumemaliza, tunaangalia mechi itakavyokuwa kesho.
Sisi kama wachezaji na mimi kama mwakilishi wao, napenda kurudia tena maneno yangu ya kwamba tumejiandaa vizuri tokea maelekezo ya walimu wetu walipotuandaa, kwa sababu sisi kila mchezo unaokuja tunaupa umuhimu.
Abdalla Kopsi, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.